Na mimi nimepata taarifa hizo kwamba siku ya jana mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ndugu Valentino Mlowola alizungumza na wanahabari na akitaka kwamba nikae kimya na kunionya kwamba nisiingilie uchunguzi au upelelezi unaoendelea juu ya tuhuma kwa mkuu wa wilaya ya Arumeru, mkurugenzi wa wilaya wa halmashauri pamoja na katibu tawala wa wilaya na baadhi ya waliokuwa madiwani ambao walijiuzulu wakidai kwamba wanamuunga mkono rais. Lakini sisi katika kutumia vyombo vya kisasa vya kielektroniki ambavyo tulikuwa tumeviseti, tulifanikiwa kufahamu kwamba au kuona kabisa kwenye ushahidi usiotia shaka kwamba watu hao walikuwa wanajiuzulu kwa sababu ya biashara ya rushwa, biashara ya rushwa tena ambayo iko ndani ya mfumo. Na mimi nilipeleka ushahidi huu TAKUKURU mara kwanza, nikapeleka mara ya pili, na jana nimepeleka tena mara ya tatu ushahidi mwingine wa picha za mnato, picha za video, mazungumzo ya sauti za mazungumzo ya simu yakiambatana na namba za simu na tarehe ambazo watu walikuwa wanawasiliana kwa muda mrefu sana wakifanya biashara hii. Sasa sijui ni kwa namna gani nimeingilia upelelezi. In fact, kama ambavyo Watanzania wengi imewashangaza kidogo kauli ile, hata mimi imenishangaza sana, kwa sababu pengine angeweka wazi kwamba ni kitu gani ambacho nikikifanya kinaingilia au kuharibu upelelezi. Halid, labda uniambie tu kwamba hivi naharibu upelelezi kwa kufanya kitu gani haswa? Hivi naharibu upelelezi kwa kupeleka ushahidi mwingine? Naharibu upelelezi kwa kuwajulisha Watanzania kwamba nimepeleka ushahidi mwingine kutumia vyombo vya habari tena bila hata kuongelea content yenyewe iliyoko ndani ya ushahidi huo? Au naharibu upelelezi kwa kitu gani haswa? Kwa mimi niseme tu pengine hii ni hofu ya kivuli, au pengine ni hofu au inaweka mashaka kwamba pengine kwa vile watu waliotajwa huku ni viongozi wakubwa, ni watu ambao ni wateule wa rais, na ukizingatia kwamba mkurugenzi mkuu wa taasisi naye ni mteule wa rais, pengine hiyo ndio inaoleta hii sintofahamu. Sijui ni nini haswa, lakini hili la kutaka kuninyamazisha mimi nafikiri limekaa kushoto kidogo, au kama ni kunitisha, kwa kweli hapana, sio mimi. Lakini vyema nikamkumbusha mkurugenzi pamoja na Watanzania wote kwa ujumla kwamba swala hili ni swala ambalo lina public interest, lina maslahi ya umma, linavuta hisia za umma kwa sababu linahusisha viongozi ambao ni viongozi wakubwa kwenye nchi kwa ngazi ya wilaya, lakini vile vile linahusisha watu ambao walikuwa ni madiwani ambao walichaguliwa na wananchi, walipigiwa kura na wananchi ili watumikie wananchi, alafu wakajiuzulu na wananchi wakaona video, sehemu ya ushahidi huu wananchi wameona wakiona mazungumzo yalikuwa yanafanyika na biashara ambayo imekuwa ikiendelea na ushawishi mwingine ambao ulikuwa ukifanywa. Sasa hii la kutaka nikae kimya nafikiri inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu hata Nassari akikaa kimya wananchi bado wataendelea kuzungumza, wataendelea kujiuliza, just like I'm wondering as well kwamba hivi nini kinaendelea, hivi haki itafanyika, itatendeka. Sasa hilo pia sifahamu kama haki itafanyika, lakini ninachojua kwamba TAKUKURU ni taasisi ambayo inapaswa kuwa huru. Inapaswa kuwa huru na ifanye kazi yake kwa uhuru ili kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake, na hicho ndicho tunachotegemea kuona. Sasa haki itatendeka, hilo sifahamu, na niseme tu kwamba pengine tutavuka mto tutakapofika mtoni. Lakini nimeona maoni mengi ya wananchi kwenye vyombo mbalimbali vya habari, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, vijiweni, wananchi wakizungumza baada ya kauli ya jana, na wengi wanajiuliza pengine ni kesi ya ngedere ipo kwa nyani, sijui. Sasa mimi sitaki kusema hivyo, lakini ninachoamini ni kwamba nimepeleka ushahidi usiotia shaka mara tatu, na hata siku zijazo nitapeleka tena ushahidi mwingine mazingira yatakaporuhusu. Lakini haki kutendeka, hilo sasa sio la kwangu, hilo ni la upande mwingine. Na kinachonisikitisha tu ni kuendelea kuona watu bado wako ofisini, kwa sababu tumeona huko nyuma watu wakilazimishwa kuwajibika kisiasa, hususan pale wanapata tuhuma au tuhuma ambazo zinaonyesha waziwazi kama hili, kama ambayo nimeonyesha mimi ya video kabisa, mtu anaonekana anashawishi, ana bargain, yuko tayari anataka kutoa fedha, anafanya mazungumzo mara moja, mara mbili, mara tatu. Sasa najiuliza kwamba ni kwa nini watu bado wako ofisini, kwa sababu inakuwa ni ngumu kidogo kwa upelelezi au kesi kuwa huru. Kwa sababu bado wako ofisini, ni rahisi wao kuharibu ushahidi. Kwa mfano, kuna sehemu mkurugenzi anazungumza kabisa kwamba namna gani atakavyomwelekeza DT, mweka hazina wa halmashauri, kutoa fedha taratibu taratibu kuwalipa wale madiwani ili pengine kamati ya fedha isiweze kushtukia. Anaelekeza namna ambavyo zitakuwa zinatolewa taratibu taratibu. Sasa huyu mtu ni mtuhumiwa, na ushahidi unaonyesha hivyo, na taarifa zinaonyesha hivyo, alafu bado yuko ofisini, alafu na upelelezi unafanyika. Sasa ni kwa namna gani Upelelezi unakwenda kuwa huru au kwa namna gani ambavyo mtu huyu hataweza kuingilia au kuharibu ushahidi uliopo. Sasa mimi niseme tu kwamba swala hili linavuta hisia za umma, kwa hivyo ni ngumu mno kuunyamazisha umma kuto kulizungumzia. Lakini mimi kuzungumza na wanahabari kuambia kwamba nimepeleka ushahidi mwingine, hata siku zijazo nitakapopeleka nitawaambia nimepeleka ushahidi mwingine. Sasa ni ushahidi wa namna gani au nini kilicho kwenye ushahidi, ndio swala jingine ambalo hata hivyo sijalizungumza. Kwa mfano la juzi nilopeleka sijaonyesha ni ushahidi gani ndani yake. Kwa hiyo sijui ni kwa namna gani naharibu upelelezi. Kwa mimi niseme tu kwamba pengine ni kuniingizia hofu ambayo kweli kwangu sidhani kama itafanya kazi, sidhani kama itaweka. Lakini kikubwa ni kwamba tunatamani kuona TAKUKURU ikifanya kazi yao vizuri, tunatamani kuona haki ikitendeka, tunatamani kuona watu wakifikishwa mahakamani ili mahakama iamue kama hivi wako guilty ama wako guilty.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.